Utakase nyoyo zetu kwa damu, zifike mbinguni daima milele. Ekaristi ni chakula bora, Ekaristi ni Yesu mzima, Ekaristi ni Mungu kweli, Ekaristi ni chakula bora, Ekaristi ni Yesu mzima, Ekaristi ni Mungu kweli. Ni chakula chetu bora na kwa Roho, ni Mwana-Kondoo yule wa Pasaka, atulisha, atushibisha daima. Ekaristi ni chakula bora, Ekaristi ni Yesu mzima, Ekaristi ni Mungu kweli, Ekaristi ni chakula bora, Ekaristi ni Yesu mzima, Ekaristi ni Mungu kweli. Sakramenti kuu hii ya mapendo, ulimojiweka kwa ajili ya watu, nasi twakupa leo yetu mapendo. Ekaristi ni chakula bora, Ekaristi ni Yesu mzima, Ekaristi ni Mungu kweli, Ekaristi ni chakula bora, Ekaristi ni Yesu mzima, Ekaristi ni Mungu kweli.
Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, karibuni sana katika kipindi cha tafakari ya Yesu wa Ekaristi. Katika tafakari ya leo, ambapo ni sehemu ya kwanza, mjue Yesu Ekaristi. Yesu Ekaristi ni zawadi kubwa na takatifu ambayo Kristu alituachia, hasa siku ya Alhamisi Kuu wakati alipofanya karamu ya mwisho na mitume wake. Na Yesu huyu wa Ekaristi yupo tangu wakati ule mpaka sasa. Kwa hiyo ni zawadi ambayo Kristu ametuachia, hasa sisi tulio wa Katoliki tuna bahati kwa sababu tunaye Yesu wa Ekaristi. Na Yesu wa Ekaristi utamuona katika kanisa Katoliki tu, hutamuona nje ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo unaona ni bahati gani ambayo sisi wa Katoliki Kristu ametuachia. Labda tuende moja kwa moja, tunapozungumzia Ekaristi tunazungumzia nini? Ni neno ambalo umelisikia. Kwa ufupi, Ekaristi ni neno la Kigiriki lenye tafsiri ya maana ya kushukuru, au kwa Kiingereza tunasema thanksgiving. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 19 hadi wa 20. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Ekaristi ni shukurani au ni thanksgiving au ni zawadi ambayo Kristu ametuachia. Kwa hiyo tunasema kama ni shukurani ambayo Kristu ametuachia kwamba yeye yuko na sisi. Lakini vile vile tunaweza kusoma katika waraka wa Mtume Paulo, waraka wa kwanza kwa Wakorinto, katika ile sura ya 11 mstari wa 24 hadi wa 25, anasema, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba Ekaristi ni kushukuru, ni thanksgiving, ni shukurani. Lakini tunaweza vile vile kuona katika maana halisi ya Ekaristi. Sisi kama Wakatoliki na tukizungumza kiteolojia, tunaona kwamba Ekaristi sio kitu au mkate tu, bali ni Yesu mwenyewe ambaye yuko kwa ukamilifu wote wa kimungu na kibinadamu. Maanake tunazungumzia Yesu yuko mwenyewe katika mwili, damu, roho na umungu wake. Tunawesoma hiyo katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 51. Tasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona mpendwa mtazamaji kwamba Ekaristi ni Yesu mwenyewe. Maana yake ni kwamba ni Yesu katika ukamilifu wote, katika ukamilifu wa ubinadamu wake 100%, katika ukamilifu wa Mungu. Na ndio maana anasema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Maana yake ni Mungu kilichoshuka kutoka mbinguni. Lakini ameenda mbali kusema kwamba kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu. Anasema mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo Ekaristi sio mkate tu, lakini ni Yesu mwenyewe katika maumbo ya mkate na divai, na ni chakula ambacho kilichoshuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba Ekaristi si jambo dogo kama unavyofikiri. Ni tunahitaji imani kama anavyosema Mtakatifu Thomas Aquinas kwamba kwa macho yetu hatuoni, ila kwa imani tunaona, ila kwa imani, kwa sababu kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi tukaeleza kwa ufasaha inavyotakiwa, ila kwa imani yetu tunaamini, kwa imani yetu tunaona. Ekaristi vile vile tunaweza tukasema Ekaristi ni maisha ya Utatu Mtakatifu. Yesu ametufunulia Baba kwa kutuletea Roho wake Mtakatifu. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 56 hadi 57, tanukuu, anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, nami ukaa ndani yake, kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Ekaristi ni maisha ya Utatu Mtakatifu, kwa maana kwamba Kristu yuko ndani ya Baba, na kama yuko ndani ya Baba ina maana ni Utatu Mtakatifu. Maana yake Utatu Mtakatifu ni umungu usiogawanyika, na ndio maana unaona tunasema kwamba Kristu ni Mungu ambaye ametoa mwili, amekaa ndani yetu. Lakini vile vile Ekaristi tunaweza tukasema vile vile kwamba Ekaristi ni kionjo cha mbingu. Mtakatifu John Maria Vianney anasema kwamba Ekaristi ni foretaste of heaven. Maana yake tunaposhiriki Yesu Ekaristi tunaanza kushiriki mbingu. Tunaanza kushiriki mbingu, tunaanza kushiriki maisha ya uzima wa milele, kama ambavyo anatuambia katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 54. Anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Kwa hiyo haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Kwa hiyo mtu asikudanganye akasema kwamba ni mkate. Hapana, si mkate, ni zaidi ya mkate unavyofikiri. Ni Yesu mwenyewe, na ametuahidi kwamba tutakapokuwa tunashiriki katika Ekaristi, kupokea Ekaristi takatifu, ni kwamba tunapata Sio uhai wa kimwili au wa kiroho, lakini tunapata uzima wa milele. Na hakuna zawadi ambayo Mungu anaweza akatupa zaidi ya uzima wa milele. Maisha haya tunayoishi ni maisha ya mpito, lakini lengo hasa, zawadi kubwa ambayo atatupa Mungu katika utukufu wake ni uzima wa milele ambao hauna mwisho, hauna mwisho. Huwezi ukalinganisha na maisha tulionayo. Maisha tulionayo ni temporal, ni ya muda mfupi, lakini Kristu anatupa zawadi ya milele pale ambapo tunashiriki mwili wake mtakatifu au Ekaristi takatifu. Vile vile tunaweza tukasema Ekaristi takatifu ni fumbo la umwilisho wa Kristo. Kama tunavyosoma katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Mpendwa mtazamaji, katika vitu ambavyo malaika wangetamani kuwa navyo ni kumpokea Yesu wa Ekaristi, kwa sababu malaika hawana mwili, sisi tuna mwili. Kwa hiyo Yesu kwa upendo wake amejifanya mdogo ili tuweze kumpokea katika Ekaristi. Amejifanya simple au amejifanya rahisi kiasi kwamba tunapoenda kwa Yesu Ekaristi hatuogopi. Tunaona yani amejinyenyekeza kupita kiasi, kwa hiyo tunaweza tukampokea bila kumwogopa, tunaweza tukampokea kwa furaha na kwa upendo. Kwa hiyo ni upendo usio na mipaka. Lakini tunaweza tukasema kwamba Yesu wa Ekaristi ni asili ya kilele cha maisha ya Mkristo. Yesu wa Ekaristi ni asili ya kilele cha maisha ya Mkristo. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kama Yesu mwenyewe ambavyo ametamka katika Injili ya Yohana sura ile ya 6 mstari wa 53. Nikinukuu anasema, amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima wa milele. Maanake nini? Maanake ni kwamba tusiposhiriki Ekaristi takatifu tunakosa uzima wa milele. Kwa hiyo haya ni maneno ya Kristu, sio maneno ya mtu, sio maneno, ni Kristu mwenyewe ndio anasema kwamba nawaambieni kwamba msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hamna uzima wa milele. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Ekaristi takatifu ni asili au kilele au chemchemu ya uzima wote. Na tunaweza kusema vile vile Ekaristi takatifu ni mwili wa Kristo, ni mwili wa Kristo katika kanisa. Kwa hiyo ukiondoa, Mtakatifu Thomas Aquinas anasema ukiondoa Ekaristi umeondoa kanisa. Ina maana ukiondoa Ekaristi hakuna kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo na mwili wa Kristo ni Ekaristi takatifu. Kwa hiyo unapoondoa kanisa, unapoondoa Ekaristi, umemwondoa Yesu wa Ekaristi. Kwa mfano tukiangalia katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 17 anasema, tanukuu, kwa kuwa mwili ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Paulo anatuambia kwamba sisi ni mwili wa Kristo ambayo ni Ekaristi. Kwa hiyo Kristo ndio kichwa cha kanisa, na kichwa cha kanisa sisi, Kristo ni kichwa cha kanisa, sisi ni mwili wake, sehemu ya mwili wake ambao ametuambia tuule ili tupate uzima wa milele. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Ekaristi takatifu ni zawadi kubwa sana katika maisha yetu. Lakini wakati mwingine mtu atakwambia ili neno Ekaristi limeandikwa wapi katika Biblia au likoje? Katika Biblia Ekaristi ina majina zaidi ya manne. Kwa mfano katika Biblia Ekaristi imeelezwa kama karamu ya Bwana. Katika Biblia Ekaristi imeelezwa kama karamu ya Bwana. Kwa mfano tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 hadi wa 29, anasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama anavyosema Mtakatifu Ambrose kwamba tunatakiwa kushiriki Ekaristi kila siku, kwa sababu unaposhiriki Ekaristi unapata ondoleo la dhambi, kwamba Kristo anatutakasa, anatutakatifuza. Lakini vile vile katika Biblia utakuta neno Ekaristi limeelezwa kama kushukuru au thanksgiving. Kama tukisoma katika Injili ya Luka sura 22 mstari wa 19 hadi wa 20.
Nitanukuu, anasema akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Lakini neno Ekaristi unalikuta katika Biblia kwa neno lingine tena ambalo limesema kuumega mkate. Neno hili kuumega mkate utalipata katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 42. Tanukuu, anasema kwamba nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, katika ushirika na kwa kumega mkate, kwa kumega mkate wa Kristo. Kwa hiyo unaona kwamba kumega mkate ni Ekaristi, kwamba Ekaristi watu wa Kristo wa mwanzo walianza kushiriki Ekaristi tangu Matendo toka mwanzo. Sio kitu ambacho kimeanzishwa karne ya 15 au karne ya 16. Tangu wakati ule, kama unavyosoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 42 kwamba walishiriki katika kumega mkate katika mafundisho ya mitume ambao walifundishwa na Yesu Kristo. Na lakini vile vile katika historia ya walimu wa imani, walimu mbalimbali, utaona kwamba Kristo ni tofauti na walimu wengine unaowajua. Kwa mfano Buddha, Confucianism, Muhammad, hawa walitoa mafundisho yao na maarifa, lakini Kristo yeye alitoa mwili wake na damu yake. Hawa walitoa mafundisho, lakini yeye alienda mbali zaidi kutoa mwili wake. Kwa mfano tunaona Buddha, wale waliomsoma Buddha, Buddha alisema kwamba angalia mafundisho yangu, sio mimi. Lakini Kristo amesema njoo, njoo unifuate. Ameenda mbali na kusema kwamba kama vile katika Injili ya Yohana sura 6 mstari 57, ameenda mbali kwa kusema kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai ndani ya Baba, kadhalika naye mwenyewe mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Mwisho wa kunukuu, kwamba tunapompokea Yesu Ekaristi tunakuwa hai katika Kristo. Wanafalsafa wanafundisha kuhusu ukweli, wanatufundisha kuhusu ukweli katika mafundisho yao na katika utafiti wao, lakini Yesu ameenda mbali kusema kwamba mimi ni ukweli na uzima. Mimi ni ukweli na uzima. Hivyo tunapompokea Yesu wa Ekaristi ni tunapokea ukweli, tunapokea uzima, kama anavyotuambia Kristo katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6 anaposema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mpendwa mtazamaji, umeweza kuona kwamba umuhimu wa Yesu wa Ekaristi. Tunazungumzia sehemu ya kwanza. Kwa hiyo Yesu Ekaristi ni zawadi ambayo Mungu ametupa kuliko zawadi zote. Ni Mungu mwenyewe ambaye anaishi na sisi. Ni Mungu mwenyewe ambaye anatushirikisha utukufu wake. Lakini ni Mungu mwenyewe anayetupa uzima. Kwa hiyo jitahidi katika kumpenda Yesu Ekaristi. Na Yesu Ekaristi tunaanza kumpenda kwa kushiriki ibada ya misa takatifu kama unaweza mara kila siku. Na tunatakiwa kabla ya kwenda kumpokea Yesu Kristo tuungame. Mpendwa mtazamaji, kwa hiyo tumeweza kuona sehemu ya kwanza ambayo tumeona umaana wa Yesu wa Ekaristi katika maisha yetu, na tumeona ni kwa jinsi gani Yesu wa Ekaristi alivyo muhimu katika maisha yetu, ni kwa maana kwa jinsi gani Yesu wa Ekaristi yuko nasi katika njia ya Ekaristi. Na hiyo ni kwa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutaangalia umuhimu wa kumwabudu Yesu wa Ekaristi, umuhimu wa kumwabudu Yesu Ekaristi na kwa nini tunamwabudu Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo karibu sana katika vipindi vijavyo ambavyo tutakuwa tunamzungumzia Yesu wa Ekaristi kwa undani zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie siku njema. Vivo Christus.